Ana kisukari chifu, pressure ipo, ameliika.
Ndio. Sawa.
Unaona vizuri huku pamekavuka, ndiyo nguvu za kiume hewa.
Ehe. Oho.
Yupo mtu huyo, namwambia wewe, punguza vyakula vya wanga, fanya kanuni ya effective diet, ndani ya mwezi mmoja tu utaona hilo pepo limepita wapi.
Ndio. Ati. Afya tu. Ndio.
Mtu sasa, najua mimi toka tumekuwa wadogo tumekuzwa na hivyo hivyo. Hata nyinyi wenyewe mnaotuambia hapa na nyinyi mmekulia hivyo hivyo, mlikuwa mnakula hivyo hivyo.
Ya hivyo. Ehe.
Unasikia? Na sisi tunakwambia wewe, wewe endelea kukalili tu, mapepo yaendelee kukukandamiza wewe.
Eh.
Sikiliza, zamani tulikuwa tunasoma, si ndivyo?
Ndio.
Unatoka nyumbani, shule iko kilomita ngapi?
3.
Unaenda kwa miguu huko, utatembea, utacheza, elewa vizuri. Miaka unayoniambia sasa hivi, wewe sasa hivi kwani vikoje? Mtu anatoka nyumbani anabebwa na gari mpaka shuleni, anaingia darasani, akitoka darasani kwenye gari wapi?
Sawa. Sawa. Nyumbani.
Akifika nyumbani ni nini?
Ndio.
Series chifu.
Ndio. Ni kwenye TV tu.
Oh, si ndio hizo sasa? Katuni ni katuni, na watu wazima wanaangalia katuni wengine.
Ndio.
Wewe chifu, si mchezo wa maisha, si mchezo. Unaelewa vizuri wewe.
Nakupata.
Haya, nenda kafanye mazoezi. Mtu yuko kwenye series, kwa tunakuja kuangalia hiyo lifestyle unayosema ya zamani imekukuza wewe, sio ya sasa hivi.
Sisi. Jamani. Ni kweli.
Zamani mtu wa kijijini alikuwa anaweza kupata kitambi, anafula eti sijui ana pressure na pepo la pressure na kisukari, silikuwa ni hamna.
Ah ah. Ah ah. Magonjwa ya wakati.
Sasa hivi yamekandamiza hapo watu wa kijijini wenyewe. Kwa sababu gani? Hawataki kulima, hawataki kutembea, boda boda siziko kila kona.
Oh. Eh. Ah.
Misuli imesinzia hivi chifu, haina kazi yoyote.
Eh. Nzia. Oho.
Mfumo wowote ambao unaufanya mwili kwanza uingizie vyakula ambavyo sio sahihi, halafu huushughulishi, lazima pepo liingie.
Ndio. Sawa.
Hiyo ndio njia ya kuchomeka mapepo mwilini chifu, hakuna nyingine.
Eh.
Ndio maana hapa kwenye kanuni ya effective diet tunayemtaka ni mtu ambaye ana pepo tayari limo, au mtu ambaye hataki mapepo kwenye maisha yake.
Sawa. Sawa. Tatu. Sawa.
Uje ufuate maelekezo hapa, halafu tuambie hilo pepo limeenda wapi. Haijalishi unalo miaka mingapi. My friend, stay healthy, be productive.